Karibu sana kwa kuendelea kuitazama J19 TV kwa taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani, na kama bado hujasubscribe unaweza kusubscribe basi kuweza kupata update mbalimbali za kimichezo na burudani. Na taarifa ambayo imeweza kujiri katika michezo inaelezwa kuwa fainali ya mchezo wa kombe la FA inayotarajiwa kuchezwa Agosti Mosi uwanja wa Wembley itahudhuriwa na mashabiki 20,000. Kwa sasa viongozi wanapambana kuona namna gani wanaweza kupata kibali hicho ili kupata kibali cha kuwa na mashabiki katika fainali hizo kutokana na janga la virusi vya korona kutibua mipango mingi katika soka. Ripoti inaeleza kuwa moja ya kigezo ambacho kinatakiwa ili kupata kibali hicho ni pamoja na kupungua kwa maambukizi ya virusi vya korona mpaka kufikia asilimia 0.5 kwa muda ambao fainali inakaribia kupigwa. Hesabu kubwa ni kuwagawa mashabiki 20,000 ambao kila upande utakuwa na mashabiki 10,000. Msimu huu zimebaki timu 8 ndani ya FA ambapo Leicester City wao watamenyana Chelsea, Newcastle United dhidi ya Manchester City, Sheffield United itamenyana na Arsenal, huku Norwich itakutana na Manchester United hatua ya robo fainali. Kwa sasa imekuwa ngumu pia kwa mashabiki wa Premium kuona uhondo wa mechi zilizotarajiwa kuanza kulindima Juni 17 kwa mechi zilizobaki, ila kuna matumaini makubwa kwenye fainali ya FA mambo iwapo mambo yatabadilika. Kwa taarifa zaidi za kimichezo na burudani, endelea kuitazama J19 TV, lakini usisahau kusubscribe J19 TV. Karibu.